Naomba useme na watu wako katika jina la Yesu, amen.
Speak to your people. In the name of Jesus, amen.
Wapendwa,
Brothers,
kuja kwangu leo ilikuwa ni appointment ya siku nyingi tu Baba alinipa.
my coming today is an appointment, a long time appointment.
Na nimekuwa nikimuomba Mungu kila siku kwamba nikienda KRC nitasema nini na wale watu.
And I've been praying to God daily, what should I say when I got there?
Bwana alinipa kitu cha pekee ambacho leo naenda kushirikiana na wewe.
The Lord gave me a special message that I'm going to give you today.
Tunaishi katika ulimwengu uliojaa vita na mapambano ya aina mbalimbali.
We live in the world full of battles and various wars.
Nyumbani wakati mwingine vita, kazini vita, marafiki vita, wakati mwingine ni shambulio katika afya zetu.
At home, battles. In your workplace, battles. Friends bring battles. Sometimes an attack to our health.
Haya yote tunakutana nayo.
We face all of them.
Kwa hiyo Bwana akanipa mifano ya watu wachache kwamba niilete kwenu, watu ambao walisimama na Bwana alipigana upande wao,
And the Lord gave me examples of a few people that they were firm and the Lord fought on their side,
pamoja na watu wengine nitakaowataja,
including other people that I'm going to mention.
lakini sana nitasema habari za mtumishi wa Mungu Ayubu,
But I'll speak about Job, a servant of God.
lakini nitazungumza pia habari za mtumishi wa Mungu Mordekai.
I'll also talk about Mordecai.
Hawa ndio nitang'ang'ana sana nao, lakini wengine pia nitawaweka hapo.
I'll focus on the two, but I'll also add some of them.
Lakini ili ukumbuke, andika hivi: usiogope, mtetezi wako yu hai.
For you to remember, write this way. Do not fear, your protector is alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiogope, mtetezi wako yu hai.
Do not fear, your protector is alive.
Mwambie jirani yako, usiogope, mtetezi wako yu hai.
Say, do not fear, your protector is alive.
Amen. Naomba nisome sasa kitabu cha Ayubu,
I'll now read Job
ile sura ya 19
chapter 19,
mstari wa 25 na wa 26.
verses 25 and 26.
Alafu tutasoma pia kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11.
I'll also read Esther 6, 10 and 11.
Kitabu cha Ayubu 19 kinasema
The book of Job 19 says,
mstari wa 25,
verse 25,
lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
for I know that my Redeemer lives, and that he shall stand at the latter day upon the earth.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God.
Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 10 na 11,
The book of Esther 6, verses 10 and 11.
andiko linasema,
The scripture says,
basi mfalme akamwambia Haman, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
then the king said to Haman, make haste and take the apparel and the horse, as thou hast said, and do even so to Mordecai the Jew that sits at the king's gate. Let nothing fail all that thou hast spoken.
Ndipo Haman alipoyatoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Then took Haman the apparel and the horse, and arrayed Mordecai, and brought him with the horseback, and through the street of the city, and proclaimed before him, thus shall it be done unto the man whom the king delights to honor.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord Jesus.
Mwambie jirani yako, Mungu amekusudia kukuheshimu.
Tell your neighbor, God has purposed to honor you.
Yes, Mungu amekusudia kukuinua, kukupandisha juu sana.
God has purposed to lift you up high.
Na kwa sababu hiyo usiogope, songa mbele.
And because of that, do not fear. Move ahead.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Mapito katika maisha yetu kama wanadamu yapo na ni ya kawaida.
As human beings, we face trials and they are normal.
Na uzuri ni huu kwamba Mungu anayajua hayo mapito na pia ametuahidia ushindi kwa kadri tunavyokuwa waaminifu kwake.
And the good thing is God knows our trials and he has promised the victory according to our faithfulness to him.
Nilete tu machache juu ya huyu mtumishi wa Mungu Ayubu. Tuanze na huyu
If I bring a few things about this servant of man called Job, let us start with him.
Ayubu. Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mtu tajiri miongoni mwa matajiri wa watu wa siku hizo katika nchi yake.
The Bible talks about him. He was one of the richest people among the people of his time.
Biblia inapotaja mtu tajiri, ujue alikuwa tajiri kweli kweli.
When the Bible is talking about richness, no, he was quite rich.
Lakini utajiri wake uliteketea, uliungua, uliharibiwa ndani ya siku moja.
But his riches were destroyed within a day.
Of course alikuwa na Biblia inasema alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mali nyingi.
He had a lot of possessions, a lot of riches.
Yes, ukiangalia ule mstari wa kwanza katika kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza na wa kwanza, wa pili, wa tatu, anazungumza juu ya utajiri ambao mtu huyu alikuwa nao.
In Job 1, 1 to 3, it talks about the riches that he had.
Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo 7,000,
He had 7,000 sheep,
ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500, alikuwa na punda 500.
3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 of she asses,
Alafu anasema alikuwa na watumishi, watu wengi nyumbani mwake.
and he had a lot of people in his household.
Lakini alikuwa pia amejaliwa kupata watoto, alikuwa na watoto 10 jumla.
And he had 10 children in total.
Katika hao wa kiume walikuwa 7 na wa kike walikuwa 3.
Among them, 7 were men and 3 were women.
Unaweza kuona hayo katika ile sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 19 ameyataja vizuri.
You can see this in chapter 1, verses second verse and 19.
Kwa hiyo hivi vyote nilivyovitaja
So everything that I've just mentioned,
vyote vilipotea ndani ya siku moja.
all were lost within a single day.
Kutoka kwenye ile kofia kubwa ya kuwa tajiri aliyesifika katika nchi ile,
From a very prominent rich man in his country,
baba wa familia aliyefanikiwa katika familia yake,
a prosperous father of the family,
aliishia kuwa masikini wa mwisho.
he ended up to be the last poor person.
Ninamsikia mwanaume baada ya kukutana na lile pito
I think about this man after facing the trial.
anasema, nalitoka kwa Bwana nikiwa uchi,
Said, I came from the Lord naked,
nitarudi hivyo hivyo nikiwa uchi.
and I'll go back the same way, a naked person.
Kwa lugha nyingine, sikuwa na kitu nilichokuja nacho, Bwana alinipa vyote hivi.
In other words, I had nothing when I came. The Lord gave me everything.
Nini nataka kusema hapa?
What do I want to say?
Nimesema mali zake zote zilipotea au ziliharibiwa na adui,
I said all his riches were destroyed by the enemy.
lakini ile sura ya pili inaelekeza pia kwamba mwili wake pia uliharibiwa na adui.
And the second chapter talks about his body was also in bad shape because of the enemy.
Biblia inasema alipigwa majipu, magonjwa ya majipu,
The Bible says he had boils
kwamba kutoka katika kichwa mpaka kwenye wayo wa miguu yake.
from the head to the feet.
Hakuna mahali paliachwa mtu huyu alishambuliwa.
No place were left. This man was really attacked.
Na kama haitoshi,
As if it was not enough.
jambo lile la afya lilimfadhaisha pia na mke wake.
And the wife was troubled by the state of his health.
Ile sura ya pili mstari wa 9,
Chapter 2, verse 9.
Biblia inasema mke wake akamwambia, mume wangu unateseka hivi kwa sababu Mungu ameachilia uteseke.
And the wife said, you have this problem because God has cursed you has let it come to you.
Nasema kweli, mama yule alisema kweli.
That woman spoke well.
Hello? Hello? Jaribu la Ayubu kwenye maisha yake
The temptation of Job in his life,
halikuwa la bahati mbaya.
it was not an accidental.
Mungu alikuwa na kitu anakitafuta kwa Ayubu.
God was looking something from Job,
Lakini sio tu hilo, Mungu alikuwa anajivunia Ayubu mbele ya watesi wake.
but not that one. God was proud of Job before his oppressors.
Sasa unapouliza watesi akina nani?
Who are the oppressors?
Shetani ni adui wa Mungu.
Satan is the enemy of God.
Siku zote anataka kuvuruga na kuharibu mipango ya Mungu.
Always will want to destroy the plans of God.
Na kwa sababu hiyo yeye yupo kukandamiza na kuhakikisha kwamba hatufanikiwi.
And because of that, he's there to oppress and to make sure that we don't prosper.
Mungu anapokuona wewe mtu wa Mungu umesimama na unaenda vizuri mbele zake,
When God sees that you are firm and you are moving well before him,
kama Mungu na kama baba yetu,
as God our Father,
moyo wake unainuliwa, moyo wake unajivuna, unasema ninaye mtu Kinondoni.
his heart is uplifted and he's proud, saying, I have a man at Kinondoni.
Maandiko yanasema
The scriptures say,
siku moja shetani alipita mbele ya macho ya Mungu.
one day Satan passed before the eyes of God.
Mungu akamuuliza, umetoka wapi wewe?
And God asked him, where do you come from?
Akasema nimetoka huko na huko humo kuzunguka zunguka.
I said, I'm from here and there, just yonder.
Akasema huko na huko humo umemwona mtumishi wangu Ayubu?
I said, have you seen my servant Job?
Halo.
Hello.
Jamani, haleluya.
Hello.
Jamani, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anajivunia maisha ya watu wake.
God was proud of the life of he's proud of the life of his people.
Ninapozungumza juu ya maisha, ninazungumza juu ya jinsi ambavyo watu hawa wamejitoa kumcha na kumtumikia Mungu.
When I talk about life, it's the way you have devoted to fear God, to live for God.
Sielewi Mungu anajivunia wewe, anakutazamaje?
I don't know how God beholds you.
Uko miongoni mwa wale ambao anajivunia, anajisifia.
Are you among the people that he's proud of?
Akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
He told, have you seen my servant Job?
Ayubu akasema, yule mtu yuko hivyo alivyo kwa sababu Mungu umembariki.
And Satan said, he is the way he is because you have blessed him.
Ni tajiri wa matajiri, yuko juu sana huyu bwana.
He is the richest man. He's quite up.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Lakini Mungu aliujua moyo wa Ayubu,
But God knew the heart of Job.
kwamba moyo wa Ayubu wa uchaji hauko kwenye mali.
That the revering heart of Job was not in his riches.
Halo.
Hello.
Si Ayubu hamchi Mungu kwa sababu ni tajiri au kwa sababu amebarikiwa katika maeneo yale.
Job was not revering God because he was rich or blessed in his areas.
Ayubu alimcha Mungu kwa sababu moyo wake ulimtambua na ulimpa nafasi ya kwanza katika maisha yake.
He revered God because his heart recognized him and prioritized him as number one in his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hicho ndicho Mungu anakitazama pia kwangu na anakitazama kwako.
That is what God is beholding from me and from you.
Nini kinakusukuma kukaa kwa Mungu?
What is the inner drive that makes you stay with God?
Ni kwa sababu ya mafanikio ulio nayo?
It's because of the prosperity that you have.
Ni kwa sababu ya ndugu waliokushikashika hapo karibu, amekukamata kamata, umeminywa kanisani?
It's because of friends that are surrounding you.
Ayubu alimcha Mungu kweli kweli.
Job revered God and honored God truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Shetani,
God told Satan,
Ayubu ninamjua, Ayubu ninamfahamu, maisha yake na moyo alionayo Ayubu naujua.
and I know Job. I know him quite well. His life and the heart that he has, I know it.
Nenda kachukue kila alicho nacho, nenda kakichukue.
Go take everything that you have. Go take.
Ndipo utajua ya kwamba Ayubu hababaishwi na mali, Ayubu ni mcha Mungu.
And you will know that Job is not troubled by riches. He is a God-fearing person.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kwa siku moja, kama nilivyosema,
In a single day, as I said,
mali zote za Ayubu ziliteketezwa.
all the possessions of Job were destroyed.
Natumia neno teketezwa kwa maana zilinyang'anywa kutoka katika mikono yake.
I use the word destroyed because they were robbed from his hands.
Alitumwa mwenye kuharibu, aliharibu.
A destroyer was sent and destroyed.
Wezi walikuja wakashambulia, wakavamia, wakabeba.
Thieves came, attacked, and they carried.
Lakini Kibaya kuliko hata familia yake, watoto wake nao pia wakaondolewa.
The bad thing is, even his family, his children were taken away.
Biblia inasema Ayubu alikuwa na desturi kila mwaka ya kuwaombea toba watoto wake.
The Bible says he had a tradition of repenting for his children every year.
Akafanya ibada maalum na sherehe ile ili watoto wake watakasike mbele za Bwana.
He had a special service and a celebration that they may be sanctified before the Lord.
Wakiwa katika kula na kusherehekea,
As they were dining and celebrating,
upepo ukatoka ulikotoka ukaipiga ile nyumba yote waliokuwemo.
wind blew from where it came from and attacked the house that was there, destroyed the house.
Wote waliokuwa ndani ya ile nyumba waliangamia isipokuwa mtu mmoja tu.
All that were in that house died except one.
Na Biblia inasema huyo mmoja alibaki ili apeleke taarifa kwa Ayubu kwamba hakuna kitu hapa.
And one was left to go and inform Job that everything is not existing.
Na hicho ndicho kilichompelekea Ayubu kusema maneno haya ya ushindi. Naomba niyaseme mbele yako.
That's what I brought Job to speak these words of victory. Let me speak before you.
Kile kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 22.
The book of Job, chapter 1, verses 20 and 22.
Yako mambo matano ninayaona hapa mtumishi wa Mungu Ayubu anayaonyesha mbele yetu.
There are five things that I see the servant of God Job showing before us.
Jambo la kwanza, Biblia inasema Ayubu akararua joho lake.
The first thing that Job rent his mantle.
Kitendo cha kularua joho ni kujinyenyekesha kwa maumivu makubwa ya kwamba hiki ni nini hiki?
The fact that was a high level of humility with great pain, saying, what is this?
Hiki ni nini hiki?
What is this?
Biblia inasema baada ya kularua mavazi yake,
The Bible says after that,
akanyoa kichwa chake,
he shaved his head
akaanguka chini na kusujudia.
and fell down up the ground and worshipped.
Katika mila zetu za Kiafrika,
In our African traditions,
mtu akipatwa na msiba,
when somebody faces death of a close relative,
si makabila yote, lakini kuna baadhi ya makabila
not all tribes, but some tribes,
hata namna ya kuvaa mavazi inabadilika.
the way of dressing changes.
Wanavaa vazi linaloashiria msiba,
They put an attire that shows death.
wananyoa nywele katika vichwa vyao
They shave their heads.
na wanaanguka kifudifudi kwa maana ya kulia kwa uchungu, wakiomboleza juu ya kifo cha ndugu yao.
They fell down and cried bitterly, mourning the death of their relative.
Hicho ndicho kilichompata Ayubu siku ile.
This is what happened to Job that day.
Hicho ndicho kilichompata Ayubu siku ile.
This is what happened to Job that day.
Alilarua mavazi yake, alinyoa kichwa chake, alijibwaga chini.
He rent his mantle, shaved his head, fell down upon the ground.
Biblia inasema akasujudia.
The Bible says, and he worshipped.
Alikuwa anasujudia wapi?
What was he worshiping? Where?
Alimwabudu Mungu aliye mkuu sana, kwamba pamoja na pito hili lililonifika leo,
Worshiping the mighty God. Though I have this tough time today, hallelujah.
jamani, haleluya, pamoja na pito hili nililokutana nalo leo,
Though I have this trial today, still you are God.
bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa.
Still you are God. Still you are God. You are worthy to be worshipped.
Naomba Mungu atusaidie tunapokutana na magumu kwenye maisha yetu, tumuone Mungu alivyo Mungu, na kwamba hakuna linaloweza kumshinda yeye, na kwamba hata katika hilo tunalolipitia
May God help us. When we face tough times in our lives, let us see God the way he is God. That nothing is difficult beyond him. And through what we are facing, he will make us conquerors.
atatushindia. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Halafu Biblia inasema baada ya tukio hilo akaja jambo jingine kubwa la pili,
And after that action, the second thing came.
ni ule ukiri wa nafsi yake yeye kama Ayubu.
Is the confession of his soul as Job.
Anasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi,
And he said, next came I out of the mother's womb,
na mimi nitarudi tena huko uchi.
and next shall I return hither.
Kwa lugha nyingine, sikuja na kitu duniani.
In other language, I came with nothing on earth.
Hivi vyote Mungu amenipa duniani,
Whatever I have, God has given me on this earth.
na kwa kuwa Mungu Vichukua au ameruhusu vitoke,
And because God has allowed them to go,
bado sitaondoka navyo vitu hivi.
still I will not go with them.
Wapendwa, tumpe Mungu nafasi kwenye maisha yetu.
Brothers, let us prioritize God in our lives.
Mali Mungu anazotupa zisituondoe katika pendo lake.
Whatever God has given us should not take us away from him.
Mwanaume huyu alilijua hilo, akang'ang'ana na Mungu wake,
This man knew it and he clinged to God.
akamaliza kwa ushindi.
And he finished victoriously.
Hilo ni jambo la tatu.
That was number 3.
Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe.
He said, the Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord.
Katikati ya machungu bado anamwabudu Mungu na kumtukuza Bwana.
In the midst of bitterness, he's still worshiping God and glorifying God.
Mungu atusaidie tunapokutana na mambo magumu,
May God help us. When we face tough times,
mambo ambayo kwa kweli yanatuvunja moyo, yanatukatisha tamaa, yasituondoe kwenye reli yetu na Mungu.
the things that are discouraging us, they should not take us away from the rail of our God.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Jambo la ushindi kwa mwanaume huyu
A victorious thing from this man.
lina ule mstari wa mwisho anasema katika mambo hayo yote
The last verse says, in all this,
Ayubu hakufanya dhambi
Job sinned not,
wala hakumuwazia Mungu kwa upumbavu.
nor charged God foolishly.
Wapendwa, unaweza ukanyang'anywa mali, moyo wako usiume.
Brothers, your riches may be taken and your heart is not paining.
Ninaposema usiume, na maana kwamba unaweza ukavumilia.
You can be pain
Unapofikia kufiwa na mtoto, watoto,
when children die and they are taken away.
mmoja tu akifa ni tatizo,
When one child dies, it's a challenge.
utalani mpaka ufike.
You will curse to the end.
Lakini unaongea watoto 10,
And you're talking about 10 children.
watoto 10.
10 children.
Ulikuwa na watu wa kujisifia, wa kujivunia kama warithi,
You were proud as I have hairs here.
lakini sasa hawapo tena.
And suddenly all of them are not there.
Ukienda kwa wakwe zangu kule Kilimanjaro watakwambia mjomba amekasirika.
If you go to my in-laws, they will say the uncle is furious.
Uende kule kwingine watasema mababu wamechukia.
And you go to other places, they say ancestors are not happy.
Biblia inasema katika haya yote
The Bible says in all those things, Job sinned not,
Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
neither thought foolishly about God.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusaidie tunapokuwa kwenye mapito ya aina yoyote ile,
May God help us. When we are in tough trials, any of them,
tusimame vizuri katika imani yetu.
we should be firm in our faith.
Kwa lugha nyingine, jaribio la shetani la kunyang'anya kila alicho nacho Ayubu,
In another language, the attempt of Satan to take everything that Job had.
Ayubu alishinda, shetani alishindwa.
Job was victorious and Satan was defeated.
Siku nyingine akapita tena mbele za Mungu. Mungu anamuuliza, niambie, unasemaje, umemwonaje?
The other day he passed before God. He said, tell me, have you seen? How have you seen him?
Hello.
Hello.
Nimesema Mungu anajivunia maisha yetu.
I said, God is proud of our lives.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Tunapodumu katika ushindi wa imani yetu, Mungu anajivunia maisha yetu.
When we sustain in the victory of our faith, God is proud of our lives.
Anamuuliza, umemuona?
He's saying, have you seen him?
Nilikwambia sio mali zinazomfanya Ayubu awe mwaminifu.
I told him it's not the riches that make him honor me.
Akamwambia, we umembariki na afya nono kama ile, kwa nini asiendelee kukutumikia na afya ile?
I said, you. He has good health. Why shouldn't he continue to serve you with his good health?
Wewe gusa uone.
Touch his health and see.
Gusa tu mwili wake uone, uone.
Just touch his body and see.
Leo hii hii ataondoka na ataenda zake.
Today he will be taken away.
Na ni kweli, inapofika masuala ya afya zetu,
And truly, when it comes to issues of our health,
shetani anaweza katusukuma tukaenda kule na kule na kule mpaka unapotea huko.
the devil can push you going here and there until when you are lost there.
Utetee afya yako.
To protect your health.
Mungu akamwambia shetani,
God told Satan,
kila kitu kiko chini ya mikono yako, nenda.
everything is under your hands. Go, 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 go.
Nenda, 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 nenda uone, nenda uone.
Go and see.
Lakini sikupi ruhusa ya kuondoa uhai wake.
But I don't allow you to take away his life.
Hello.
Hello.
Andiko linasema akampiga Ayubu kwa majipu kutoka kichwani mpaka miguuni.
The scripture says he had boils from the head to the feet.
Ngozi ya Ayubu iliharibika yote.
The flesh of Job was not desired.
Majipu kila mahali.
Boils everywhere.
Chumba alichokuwa nakaa kilikuwa hakifai, kinanuka uozo wa ule mwili.
The room that was staying, it was stinking. It was not good.
Mama Ayubu akasema, mume wangu,
The wife of Job said, my husband,
hii yote ni kwa sababu unamcha Mungu.
this is because you fear God.
Lakini ukimtukana Mungu, ukimkufuru Mungu leo,
But if you curse God today,
kwa lugha nyingine ukiachana na mambo ya imani yako leo,
in other words, if you leave things of your faith today,
Mungu atakasirika, atakuua
the anger of God will raise up and he will kill you.
na utakuwa umejikomboa kwenye mateso haya.
And you'll be out of these sufferings.
Wapendwa, kufa sio jawabu la matatizo yako.
Dying is not an answer of your problems.
Mahusiano yako na Mungu ndio ya kwanza.
Your relationship with God is number one.
Ayubu kama shujaa wa imani
Job, as a mighty warrior of faith,
akamwambia mke wake, tupate mema tu.
he told his wife, shall we get good things alone?
Mwanamke akamwambia kalagabaho.
And the wife says, okay, stay alone.
Kalagabaho sio kama ni Kiswahili au ni kile cha kwetu kule.
You just stay alone.
Aliondoka mama yule.
And she left.
Aliondoka mama yule.
She left.
Mwanaume akaishia kutafuta vigae, vile vipande vya chungu
And the man started looking parts of pots.
ndivyo vilivyomsaidia kuondoa na kufinya yale majipu kwenye mwili wake.
And he used it to scratch the boils on his body.
Kama hiyo haitoshi, Ayubu alikutana na mashutumu mbalimbali kutoka kwa jamii inayomzunguka.
As if that was not sufficient, Job was accused from the society surrounding him.
Kitabu hicho sura ya 2 ule mstari wa 11 kinataja majina ya marafiki zake waliomshutumu Ayubu.
Chapter 2 verses 11 is mentioning names of his friends that accused Job.
Lakini Ayubu alisimama kwa ushindi.
But he was firm in faith, victorious.
Mstari ule wa 19, samahani, sura ya 19 mstari wa 25 tuliousoma,
Verse 19, verse 19, chapter 19, verse 25 that we read,
Ayubu alifikishwa mahali pa kuona kwamba sasa nakufa.
he came to a point of knowing that I am dying.
Hebu sikiliza yale maneno anayasema.
Listen to the words that he speaks.
Yule mstari wa 10 mstari wa 25.
Verse 25.
Anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
For I know that my Redeemer lives.
Alitunza imani yake kwa Mungu kwamba bado Mungu anatawala.
He kept his faith to God, knowing that God is still in control.
Lakini pamoja na hayo anataja neno hili la ushindi.
And together with that, he's mentioning this victorious word.
Anasema pamoja na ngozi yangu, pamoja na mwili wangu,
Though my flesh, my skin,
pamoja na mwili wangu.
though my skin
Ule mstari wa 26, pamoja na ngozi yangu kuharibiwa hivi,
worms destroy this body,
nafsi yangu
yet my soul,
pasipokuwa na huu mwili nitamwona Bwana.
without this body, I will see the Lord.
Nini unakiona hapa?
What do you see here?
Alikuwa ameshakata tamaa, alijua mimi sasa nakufa.
He was totally discouraged and he knew I am dying.
Lakini akasema mwili unabaki hapa, lakini nafsi yangu inamuona Bwana.
But he said, the body will remain here, but my soul will see the Lord.
Jamani, haleluya!
Hallelujah!
Neno la matumaini, neno la ushindi mtu huyu alikuwa nalo.
A word of hope, a word of victory he had.
Ile sura ya 23,
Verse 20, chapter 23.
sura ya 23 ule mstari wa 10,
Chapter 23, verse 10.
Ayubu anafika mahali anagundua ya kwamba hakuna hafi mtu hapa.
He is realizing that nobody is dying here.
Haleluya!
Hallelujah.
Anajua haya ni mapito.
He knows these are just trials.
Mimi sifi, ni mapito.
I am not dying. These are just trials.
Mwambie jirani yako hayo ni mapito, wala hutakufa wewe.
Tell your neighbor, these are just trials. You will not die.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua anasemaje ule mstari wa 10?
What does he say in chapter 10?
Anasema hivi, kwa hii 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo,
He says, 23:10, but he knows the way that I take.
Akisha kunijaribu,
When he has tried me,
nitatoka humo kama dhahabu safi.
I shall come forth as gold.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Dhahabu ili iwe safi, ili iwe ya thamani,
For gold to be clean and be more valuable,
inapitia kwenye moto.
it will go through fire process.
Inapita humo, inachomwa kwa namna fulani kubwa tu.
It is burned with a great heat.
Lakini mwisho wa siku
But at the end of the day,
inapotoka hapo inang'aa, inang'aa sana.
when it comes there, it is glittering, shining.
Ayubu anasema haya ni mapito.
Job is saying these are trials.
Watoto wamekufa, mali zimepotea,
Children have died, richness has gone.
mwili wangu umejeruhiwa kiasi hiki.
My body is destroyed.
Haya ni mapito.
These are just trials.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Akisha kunijaribu,
After he has tried me,
akisha kunichemsha,
after he has tried me,
nitatoka humo kwenye huo moto
I shall come forth from that fire
kama dhahabu safi.
as clean gold.
Wapendwa, usishindane na mtu aliyeshinda katika Kristo Yesu.
Do not fight a man who is victorious in Christ Jesus.
Mtu mwenye ushuhuda na Mungu wake, usishindane naye huyo.
A person that has victory about his God.
Amemhakikisha Mungu katika maisha yake jinsi alivyo mwema.
Do not compete with him. He has proved the way God is good to his life.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo Ayubu alivyoshinda katika pito hili.
This is how Job was victorious.
Biblia inasema ile sura ya mwisho ya kitabu chake.
The last chapter of his book, the Bible says,
Jamani, haleluya!
hallelujah.
Mungu akarejesha utesi wa Ayubu.
God restored what Job had.
Kila kitu ambacho Ayubu aliibiwa,
Everything that was taken away from Job, God restored it.
Mungu alimrudishia. Magonjwa yaliondoka.
Diseases went away.
Yes, magonjwa yaliondoka.
Diseases went away.
Mali zilizokuwa zimeibiwa Mungu akazileta.
Riches that were taken away came back.
Unajua aliziletaje?
How did he bring it?
Akawaamuru wale watu wote waje wamsalimie na kumtia moyo Ayubu.
He commanded all these people to come, greet and encourage Job.
Na walipokuwa wanakuja hawakuja mikono mitupu, walikuja na mazawadi.
When they came, they did not come empty-handed. They came with gifts.
Umilionia wake ukarudi pale pale,
His millionaire status came back
kwa sababu Mungu alikuwa upande wake.
because God was on his side.
Alafu Biblia inasema Mungu akampatia watoto 10 wazuri kuliko wale wa kwanza.
And the Bible says, God gave 10 children as those of the first.
Sasa usiniulize ni mama yupi alileta hao.
Do not ask me which mother brought these children.
Kila kitu kilirudi mahali pake.
Everything came in its place.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Usishindane na Mungu.
Do not compete with God.
Mungu atakutetea.
God will fight for you.
Wapendwa, nataka niseme hivi.
Brethren, I want to say these words.
Mwanzoni nimesema haya matatizo yako ya aina vyanzo vya matatizo viko kama vitatu hivi, ni vitaje sasa.
I said the source of challenges or problems are like three.
Kuna changamoto za magonjwa
Number one, challenges of diseases,
kama hii aliyoipitia Ayubu.
as Job faced this challenge.
Lakini kuna matatizo yanayoletwa na familia.
But challenges that are brought by family.
Ndugu wanakuinukia, hawako pamoja na wewe, wanakugeuka, utafikiri sio ndugu zako.
Relatives are against you as if they are not your relatives.
Mfano mzuri wa wanandugu kuleta shida ni maisha ya mtumishi wa Mungu Yusufu.
A good example of relatives bringing problems is the life of the servant of God, Joseph.
Yusufu alikusudiwa auawe na ndugu zake,
Joseph was intended to be killed by his own brothers.
na wakafanya kila walichokiweza waondoe maisha ya Yusufu.
And they tried everything they were able to to take away the life of Joseph.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na mpango na maisha ya Yusufu,
But because God has a plan of the lives of Joseph,
Mungu alimuokoa Yusufu na kila mtego alioutega ndugu zake.
God saved Joseph from every snare of his relatives.
Mwambie jirani yako, Mungu ana mpango na maisha yako.
Tell your fellow, God has planned for your lives.
Hakuna mtu atakayesimama mbele yako na kukuondoa.
Nobody will stand before you and take you away.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20
The book of Genesis 50:20.
inasema hivi: nanyi kweli mlikusudia mabaya.
It says, truly you intended bad things
Mabaya yapi? Kumuua na hivi.
to kill him and that way.
Bali Mungu alikusudia kuwa mema.
But God intended them to be good.
Naomba unisikilize.
Listen to me.
Yale mabaya waliomtendea Yusufu,
The bad things that they did to Joseph,
agenda ya kumuua,
The agenda to kill him,
Mungu alikuwa nyuma ili afanye mema nyuma ya hilo agenda ya kuua.
God was behind that to do good on this agenda.
Kumuuza kwa Waishmaeli,
Selling them to businessmen of Egypt.
bado Mungu alikuwa nyuma ya ile agenda ya kumuuza mtu huyu.
Still, God was behind that plan of selling him.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Akajikuta ameishia kwenye mikono ya mkuu wa afisa moja katika nchi ile ya Misri anaitwa Potifa.
And he was there in the hands of the prisoner called, the head of prison called Potiphar.
Na bado kwenye nyumba ile kijana huyu akawa baraka ya ajabu.
And still in that house he faced difficulties.
Lakini anakutana na jaribu baya kuliko yote unayoweza kuyafikiria,
And he is facing a bad temptation above all you can imagine.
ambalo mwisho wa jaribu lile, kwa jaribu lile na mahala alipokuwepo ilikuwa ni kifo.
And according to the laws, he had to be killed.
Akahukumiwa, akashutumiwa kubaka.
He was accused of rape.
Nini?
What?
Mama mwenye nyumba alipomtazama yule kijana akaona tabia yake na maisha yake ya kimungu, akasema wewe wafaa, yani nilikosea kuolewa na huyu baba, wewe ndio ulitakiwa uwe mume wangu.
The mother of the house desired him and said, you are supposed to be my husband.
Na Biblia inasema akamshawishi sana ili angalau amkosee Mungu kwa hilo.
And the Bible says she convinced him a lot that he may wrong God.
Lakini kijana alikataa kwa vigezo vikubwa vitatu.
But the man was firm for three criteria.
Naomba unisikilize vizuri.
Listen carefully.
Cha kwanza alisema,
His reason, he said, number one, I
mimi ni ofisa katika nyumba yako.
am an officer in your house.
Nimepewa kusimamia kila kitu cha nyumba hii.
Everything has been given to me.
Nafasi yangu ya kuwa meneja kwa mambo ya biashara zako isiniingize mahali pa kumkosea Bwana wangu.
My position of being a manager in your business should not be a reason for me to sin against my God.
Naomba Mungu akusaidie hilo nalo likumbuke.
May God help you. That remember that.
Lakini la pili akasema, wewe ni mke wa mtu,
And number two, he said, you are a wife of somebody.
nitafanyaje jambo hili baya?
How shall I commit this evil thing?
Ni baya hili.
This is an evil thing.
Wewe ni mke wa mtu,
You're a wife of somebody.
siwezi kufanya hilo.
I cannot do that.
La tatu, mimi namcha Mungu.
Number three, I fear God.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Mama yule akamwambia, unanitania wewe.
I said, you are joking.
Akamshika kwa nguvu kijana yule.
And she attacked him.
Kijana akamwachia koti mkononi,
And he left the mantle in the hands of the wife.
akakimbia kama alivyo huko kutoka kwenye hiyo nyumba.
Ran away the way he was to escape from that house.
Kweli huko nje jina la Yusufu liliharibika,
Outside, the name of Joseph was destroyed.
lakini kiroho Mungu alimpa grade kubwa.
But spiritually, he was given a higher grade.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Lakini pamoja na pito hilo, Mungu alitaka pito hilo limuingize shuleni,
Together with that trial, he wanted that trial to send him to school.
ili aje awe mtawala na mtu atakayesimamia mafanikio yote ya taifa la Misri.
For him to be the ruler of Egypt.
Alipotupwa gerezani ndio ilikuwa shule yake.
When he was thrown to the prison, that was his learning class.
Miaka 7 yake ya kukaa gerezani ilikuwa shule yake.
His 7 years of prison was his learning school.
Kutoka huko akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri.
From that, he became a premier, prime minister in Egypt.
Mungu ni Mungu wa ajabu. Ndio maana kwenye sura hii ya 50 mstari wa 20
God is a wonderful God. That's why in chapter 50 of Genesis, verse 20,
anasema, ninyi kweli mlikusudia mabaya,
said, but for you, you thought evil against me.
bali Mungu hayo mabaya mliyoyakusudia alikuwa anakusudia kutenda mema.
But God meant it unto good.
Ndugu zako wamekufanyia mengi mabaya.
Your relatives have committed a lot of bad things.
Wanaweza kuwa wamekudhulumu mali zako,
They may have taken your riches,
wameharibu jina lako mbele za ndugu zako au watu wengine.
tarnished your name against your relatives and other people.
Naomba nikutie moyo.
I am encouraging you.
Naomba nikutie moyo.
I am encouraging you.
Yusufu aliwasamehe ndugu zake.
Joseph forgave His relatives.
Ule mstari wa 21 anasema aliwasamehe ndugu zake.
Verse 21 said he forgave his relatives.
Na alichokifanya aliwalisha akawatunza.
What he did, he fed them and kept them.
Fanya hivyo na Mungu atakubariki.
Do that and God will bless you.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Lakini unaweza pia kukutana na matatizo kazini.
You may face problems in your workplace.
Hello.
Hello.
Namuona mtumishi wa Mungu Daudi
I see a servant of God, David.
anawindwa na baba yake, nitumie neno hili, baba yake wa imani au baba yake mtawala
He's being hunted by his father, the ruler,
Sauli.
Saul.
Alipogundua ya kwamba kijana huyu kesho kesho kutwa atakuwa mfalme,
When he realized that in the future this young man will be the king,
akatafuta kila alichoweza ili kumuua.
he looked for every means to kill him.
Mara tatu alimtupia mkuki yeye mwenyewe kwa mkono wake amwangamize.
3 times by his own hand, he threw a spear to destroy him.
Lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi akamuokoa.
But God was with David and saved him.
Si mara moja, si mara mbili, alitumiwa watu waende wakamuue Daudi.
Not once or twice people were sent to kill David.
Lakini Mungu alimuokoa Daudi.
But God saved David.
Hayo ni matatizo ya kazini.
These are workplaces problems.
Kazi yako inaweza ikawa mtego na jaribu kwako, lakini Mungu atakutetea.
Your work can be a trap in your place. But God will fight for you.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
You may read in 1 Samuel
sura ile ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 19,
chapter 18 verses 10 to 19,
sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 10,
19 verses 9 to 10,
na ile sura ya 20 mstari wa 33.
and verse 20, chapter 20 verse 33.
Lakini Mungu alimtetea Daudi.
But God was on the side of David.
Mungu aliyemtetea Daudi atakutetea na wewe pia,
God who protects David will also protect you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Lakini mtu wa mwisho naomba nimalizie,
The last person I want to finish up,
anaitwa Mordekai.
his name is Mordecai.
Mordekai.
This person, Mordecai.
Na huyu naye alipata matatizo kazini.
And he also had work-related problems.
Matatizo kazini.
Work-related problems.
Mordekai alikuwa mmoja wa walinzi wa mfalme,
He was one of the watchmen of the king.
watu ambao walihakikisha usalama wa mfalme.
People who ensured the security of the king.
Lakini Biblia inasema siku moja akainuliwa kiongozi katika nchi ile.
But the Bible says one day a leader in that country
Alipoinuliwa na kupewa cheo kikubwa,
was given, who was given a higher position.
moja ya sheria au kawaida za wakati ule,
The norms of those days,
mkubwa akipita mbele yako,
when a senior person passes before you,
kila mmoja wa walinzi, sheria ilikuwa ainame chini amsujudie huyo mkubwa.
the norm was to bow down and worship that great man.
Mordekai alisema, kitabu changu nilikotoka kinasema usimwabudu mwanadamu, mwabudu Mungu peke yake.
Mordecai, the book where I came from said you should not worship any human being, worship God alone.
Kwa hiyo kile kitabu kilimfanya Mordekai asisujudie huyu mtu.
That book made Mordecai not to worship this person.
Kanuni za kimungu, kanuni za kiroho, kanuni za ambazo unazijua za kimungu
Divine and spiritual principles that you know,
zinaweza zikakuzuia usifanye mambo kadha wa kadha ambayo wengine wanayafurahia na ni kawaida kwao.
they can stop you from doing other things that other people are happy with, and they do them.
Na kwa kuheshimu kwako kitabu
And in your honor of the book
kinaweza kikakutia matatizoni.
can bring you into problems.
Watu wakamwambia Haman,
People told Haman,
sisi watu tunaanguka na kusujudia, lakini huyu jamaa hafanyi hivi kama sisi kama sheria inavyoelekeza.
we bow down and worship you. But this man does not do according to the law.
Biblia inasema Haman, ukisoma Esther 3 ule mstari wa 5 na wa 6, alikasirika akachukia sana.
Haman was furious.
Akaamua sio tu kumuua Mordekai, lakini kuangamiza watu wake wote, jamaa, familia yake yote.
He decided not only to kill Mordecai, but kill all his relatives.
Na yeye Mordekai alitoka katika jamii ya Kiyahudi.
And he was a Jew.
Kwa hiyo Ayubu, naamini Haman aliazimia kuangamiza Wayahudi wote katika nchi ile.
So Haman purposed to kill all the Jews in that land.
Akaenda kuomba kibali kwa mfalme wa nchi ili apewe idhini ya kuhakikisha Wayahudi wote wanauawa katika nchi ile.
He asked for approval from the king to make sure that all the Jews are killed.
Mfalme akampa kibali kwa sababu yule bwana alitoa hoja ambazo zilionekana zina mashiko mbele ya mfalme.
And the king approved his plan.
Tarehe ikapangwa na siku ikapangwa ya Wayahudi wote kuuawa katika nchi ile.
An appointed date was planned for all the Jews to be killed.
Na taarifa za kifo cha Wayahudi zikamfikia Esther.
And the information of the death of Jews went to Esther.
Esther alikuwa ni ndugu wa Mordekai.
Esther was related to Mordecai.
Na Mordekai aliposikia hilo alifunga na kuomba, akamlilia Mungu sana juu ya pito lile ambalo Wayahudi walikuwa wanakabiliwa nalo.
When Mordecai heard about that, he fasted and prayed and cried to God about that trial.
Biblia inasema Esther alimshawishi nduguye kwamba ondoka huko, acha hiyo, vaa nguo hizi, endelea kuishi.
The Bible says, Esther tried to convince her relative that, stop there, put your attires, continue to live.
Matatizo kazini.
Problems in your workplace.
Hello?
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 Mordekai akamwambia Esther, usidhani kwamba utakuwa salama.
Mordecai told Esther, do not think that you'll be safe.
Wewe utakufa, wote watakufa, lakini Mungu ataleta ukombozi kwa watu wake.
You will die, all will die, but God will bring redemption to his people.
Naomba kwa nafasi ulionayo Esther kama malkia, nenda kamwambie mfalme
By the position that you have as a queen, go and tell the king that we should not die.
ili tusife. Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Walipofunga na kuomba, Mungu akamtia nguvu mwanamke yule Esther kuingia na kuomba kibali.
When they fasted and prayed, God encouraged Esther to go and ask for permission.
Na Esther alipoingia kwa mfalme, Mungu akampa hekima na ni namna gani atapeleka jambo lake kwa mfalme likasikilizwa.
When she entered into the king, God gave her wisdom on how to relay the message to the king that she may be heard.
Akamwambia, naomba kesho, no, kesho uje nyumbani wewe na Haman mkale chakula.
And he invited the king, tomorrow come with Haman and dine.
Ya kwanza, siku ya kwanza na siku ya pili hivyo hivyo.
First and second day the same.
Ile siku ya pili mfalme akauliza, nini shida yako? Hata nusu ya mali nitakupa.
And the second day the king asked, what is your challenge? I'll give you even half of my riches.
Esther akasema, ombi langu ni hili.
And Esther said, this is my prayer, my request.
Ninaomba maisha yangu, yani mimi nisife na watu wangu tusife, maana wote tumeuzwa na tarehe imepangwa ya sisi kuuawa.
I pray that I should not die with my people, because a date has been appointed for us to be killed.
Hello.
Hello.
Lakini kabla ya hilo nirudi hapa nyuma kidogo.
And before that, let me go back behind.
Ile siku ya kwanza ya chakula,
On the first day of the meal, of the supper,
Haman alirudi nyumbani kwake akishangilia kwamba mimi napendwa.
Haman went back home rejoicing that I'm loved, I am appreciated.
Akamwambia mke wake, nimependelewa sana katika watumishi wa mfalme na malkia amenithibitisha hilo.
Told his wife, I've been favored by the king and the queen has proved that.
Lakini mlangoni Mordekai amenitesa.
At the gate, Mordecai is oppressing me, tormenting me.
Mama mwanamke akamshauri akasema, hiyo tu, nenda kwa mfalme, hicho kichwa cha Mordekai kining'inizwe ili uingie na kutoka kwa furaha.
And he said, that one on. Go to the king so that you hang the head of Mordecai, you may joyfully go in and come out.
Akatengeneza mti wa kumtundika Mordekai kesho,
Made a big tree to hang Mordecai.
lakini hawezi kumtundika mpaka mfalme ameidhinisha.
But cannot hang him until when the king has approved it.
Siku ya pili ya sherehe ile ya chakula, ndipo hapo sasa Biblia inasema usiku ule mfalme hakulala.
And the second day, the Bible says that night the king did not sleep.
Alipokosa usingizi akaita vitabu viletwe.
When he did not sleep, he asked for reports, various reports to be brought.
Vitabu vilipoanza kufunguliwa vya taarifa, akakutana na habari kwamba iko siku
And when he was reading the reports, he was informed that there is a day
kwamba kuna askari wake walinzi waliamua kumuua, waliamua kumpindua.
that his soldiers wanted to kill him. They were planned for a coup.
Lakini Mordekai ndiye alitoa taarifa kwamba kuna fulani na fulani wanakuua, jiangalie.
And Mordecai informed him, so and so are planning to kill you, be careful.
Hello.
Hello.
Lilipochunguzwa ikaonekana ni kweli, wale watu wakaadhibiwa.
And when they searched, it was true, and the people were punished.
Mfalme
And the king asked,
akauliza, alifanyiwa nini mtu huyu
what was done to this person?
aliyeokoa maisha yangu?
The one who saved my life. What did people do?
Akaambiwa hakufanyiwa chochote, alisahaulika.
Nothing was done. He was just forgotten.
Naomba nikwambie leo, mtumishi wa Bwana, wema wako haujasahaulika.
I'm telling you, servant of God, your goodness has not been forgotten.
Kuna mahali umewekwa, unangojea siku yako ya kuinuliwa.
There's a place is being kept, waiting for your day to be lifted up.
Huna sababu ya kuvunjika moyo.
You don't have to be discouraged.
Jamani, haleluya!
Hallelujah!
Jamani, haleluya!
I say hallelujah!
Kuna mengi ya kuongea hapa, lakini nataka niseme hivi.
There are a lot of things to say here, but I want to say this.
Mfalme akasema, nani yuko hapo nje?
The king said, who is outside there?
Akaambiwa yuko Haman.
Said, Haman is there.
Na Haman alikuwa anaingia ili aombe kibali huyu Mordekai auawe.
And he was entering to ask for the approval to kill Mordecai.
Haman anakutana na neno,
Haman is meeting a word.
yule mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu afanyiwe nini?
What should it be done to the person that the king wants to honor?
Hebu nishauri, wewe ni mshauri wangu mkubwa.
Please advise me what should be done to the person that the king wants to honor.
Ujinga wa mwanadamu uliojaa kujipendelea,
You know the foolishness of human beings, which is full of selfishness.
akasema hakuna mwingine isipokuwa mimi.
And he said, there's nobody except me.
Kwa hiyo akataja yale mazuri, yale ya heshima ambayo angependa yafanyike.
So he mentioned honorable and good things that he wanted them to be done.
Cha kwanza akasema apewe mavazi ya kifalme.
And the king said, please give him royal attires.
Yale mavazi ambayo mfalme amezoea kuyavaa apewe huyo bwana.
The attires that the king himself puts on.
Halafu akalishwe kwenye farasi ambaye mfalme amezoea kumpanda.
And go on top of the horse that the king normally is using.
Na huyo farasi avalishwe mavazi ya kifalme.
And the horse should have royal attires.
Alafu mmoja wa waheshimiwa wako unaowaheshimu
And one of the honorable people that you honor
apite mjini, apige mbio, aseme hivi ndivyo mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu atakavyoheshimiwa.
should go to the city and proclaim, this is how the king will do to the person that he honors.
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Mfalme akainuka kwenye kiti akasema,
And the king stood out of his throne and said,
maneno uliyosema yote
all the words that you have said, nothing should miss.
lisipungue hata moja. Afanyiwe hivyo Mordekai.
Do it to Mordecai.
Man, it was a big grave.
Hiyo ilikuwa, that was bad.
Jamani, haleluya!
Hallelujah!
Mungu atakutetea, Mungu atakushindia, Mungu atakuvusha.
God will fight for you. God will make you go through.
Naomba usikate tamaa wala usivunjike moyo.
Do not be discouraged.
Mambo matatu ya manne ya mwisho.
The last four things.
Usilipe kisasi.
Do not revenge.
Mwachie Mungu, atakulipa.
Leave, God will pay for you.
Warumi 12:19
Romans 12:19 and verse 21.
na ule mstari wa 21. Lakini kumbuka pia ya pili, kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Number two, remember, every temptation has a door through.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
1 Corinthians 10:13.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Lakini pia la tatu, kila jaribu unalokutana nalo,
Number three, every temptation that you face,
nyuma ya jaribu hilo ni wewe kuinuliwa.
behind that temptation is for you to be lifted up.
Huna sababu ya kukata tamaa.
You don't have to be discouraged.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
La mwisho, Mungu atakufuta machozi.
The last one, God will wipe your tears.
Nasema tena, Mungu atakufuta machozi.
I say again, God will wipe your tears.
Isaya 25 mstari wa 8 na ule mstari wa 12, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 12.
Isaiah 25:8 and Revelation 7:12.
Niombe wale watu wanaoimba wale, njoni hapa tuimbe ule wimbo unasema Mungu atayafuta machozi na hasara.
May I ask the praise team that God will wipe our tears.
Hebu tusimame tuimbe wimbo huo.
Let us stand up and sing that chorus. Praise team, praise team.
Na yes, Mungu atayafuta. Tukiweza kuimba hiyo chorus tu inatosha. Machozi na hasara Mungu atayafuta ile siku kubwa atakayokuwepo mbele za Baba yetu. Hallelujah.
That day that we shall be before our Father.
Hebu naomba tusimame sasa, nataka tuombe.
Shall we stand up now? I want us to pray.
Mungu atafuta machozi yako.
God will wipe your tears.
Mungu atafuta machozi yako.
God will wipe your tears.
Na kwa sababu hiyo unapaswa kuendelea kumtumaini Bwana.
And because of that, we need to continue Believing God.
Dakika moja tu naomba.
Just 1 minute.
Dakika moja waimbaji.
1 minute.
Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu
Mungu
ataya
atayafuta
machozi na hasara,
machozi hasara
hapo miaka
hapo
itakoma, hapana
hapa isi
Mungu wangu
atayafuta
atayafuta
machozi
machozi na hasara, hapo miaka
ina hapo miaka
itakoma, hapana usiku.
Wakati sauti ya maneno haya ya wimbo huu inaendelea kusikia kwenye moyo wako,
With words of these songs coming into your heart,
kama unalo jambo ambalo unapitia kwenye maisha
if you have something you are going through in life
lililokuvunja moyo, lililokufadhaisha
that has troubled you
na limekutengenezea mazingira magumu kwenye maisha yako,
and has made tough circumstances in your life,
naomba uje mbele, watumishi wa Bwana waweze kuomba pamoja na wewe.
please come forward. Servants of God will pray for you.
Naomba fanya hivyo sasa.
Let us sing and come.
Naomba fanya hivyo sasa.
Do it now.
Njoo mbele tuombe pamoja na wewe.
Do it now. If you are going through difficult times, come forward.
Unalo jambo unalipitia kwenye maisha na moyo wako umeumizwa na jambo hilo, Mungu atafuta machozi yako.
If you are going through a temptation and your heart has been hurt, God will wipe your tears.
Hebu mkaribie Bwana asubuhi ya leo.
Come to the Lord this morning.
Hebu mkaribie Bwana asubuhi ya leo.
Behold the Lord this morning.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Weka mkono wako mahali moyo wako ulipo, na mimi naenda kuomba sasa.
Put your hand in the place of your heart as we continue to pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atayafuta machozi na.
Hallelujah.
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Hapo miaka itapo hapa isi. Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
wewe Mungu uliye mwema kwa watu wako,
you who is good to your people,
ninasogea mbele ya madhabahu yako nikiwaleta watu hawa, mwanamke huyu na mwanaume huyu, vijana kwa wazee,
I come before your altar, bringing these people, this man and this lady, boys and old men,
kila mmoja kwa nafsi yake.
every word in his soul,
Baba, kutana na kilio chake leo.
that you may touch meet his cry.
Mungu uliyemwokoa Ayubu, ukawa faraja kwa Ayubu, okoa maisha ya mtu huyu sasa.
God who saved Job, and you a blessing to Job, save his life now.
Mungu uliyemwokoa Daudi, ukawa faraja kwa maisha ya Daudi, okoa maisha ya mtu huyu sasa.
The one who saved David, and you a blessing to David, save the life of this person.
Mungu uliyemwokoa Mordekai, ninaomba leo, ingia sasa, okoa maisha ya mtu huyu.
God who saved Mordecai, I ask you today, here now, save the life of this person.
Mungu uliyemwokoa Yusufu, ingia sasa, okoa maisha ya mtu huyu.
God who saved Joseph, come now, save the life of this person.
Katika jina la Yesu, kila aina ya shambulio, kila aina ya teso lililoshambulia maisha yako, ninakemea.
In the name of Jesus, every attack, every type of oppression that attacks your life, I